Bali safi sasa hivi. Samahani, naomba nikusalimie. Samahani.
Unisalimie?
Ya, najua una mizunguko yako ya maisha lakini sitojisikia raha bila kukusalimia.
Haya, nisalimie.
Dada, umependeza. You are so beautiful.
Asante, na uzuri nao unachangia.
Ni kweli na mimi hilo nilikuwa nimelisahau.
Lakini hata wewe mwenzangu umependeza sana.
Naam.
Yaani you look so nice. Yaani umependeza, kiukweli umependeza.
Sawa, nashukuru, asante sana. Samahani dadangu, na naomba unipe hata dakika 2 tu ili nieleze yangu ya moyoni.
Uzipeleke wapi?
Kiukweli nafsi yangu itanyong'onyea sana kama sitokuambia ukweli. Mimi naitwa Mkwele original.
Sawa.
Sio mwenyeji sana wa maeneo ya Dar es Salaam.
Okay.
Mimi ni mmiliki wa migodi mitatu pale Buzwagi, na sehemu zangu za kuchimba madini.
Wewe.
Sijui dada yangu naye unashughulika na nini?
Oh, nice to meet you. Sasa bwana mimi najua nilitaka niwe mwanajeshi, baadaye nilitamani kuwa nani, yaani kuwa nataka nifanye kazi tofauti tofauti, lakini babangu kasema hata kaenda kanitupa benki kuu hapo.
Sawa. Wow. Uko benki kuu?
Sasa niko pale upande wa forex, BOT, tunashughulika na mambo ya pesa za kigeni.
Ya, safi. Ah.
Change hizi dola.
Mimi naamini tutafanya sasa biashara kwa sababu hata mimi kule na watu wa kigeni wengi wana hela zao euro, dola. Kwa hiyo imradi nataka ni expand biashara yangu, naamini nitakuwa nakutumia sana wewe.
Wala usijali na umekuja muda sahihi sana kwa sababu vipi umeoa?
Hapana, huwa sometime macho yananiwasha, eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji labda nipate mawasiliano yako.
Nimekuuliza umeoa.
Kiukweli unajua mimi nimetumia miaka mingi sana kukaa nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Lakini nilivyorudi hapa Tanzania niko na binti moja, lakini sasa tatizo alikuwa anafanya biashara, hajasoma, hana elimu na alikuwa anafanya biashara za kawaida hizi ndogo ndogo. Nikasema natipotezea muda wangu. Ila kwa sasa hivi nahitaji nipate mwenzangu ili niweze kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana tupeane mawasiliano ili tuweze kukutafuta
Kuhusu namba wala sio, don't worry.
Sasa nilikuwa naomba uniandikie namba yako hapa alafu ujibipu kwako ili tuweze kupata mawasiliano.
Simu yako nzuri.
Yeah. Nazo nyingi. Na utapata kama hii tuwe na simu zinazofanana.
Mimi hizi nacheza nazo sana wala hata sina nani nazo. Ebu
Ndio hii. Haya, sawa, hivyo.
univipu hapo. Basi sawa, mimi nampitia rafiki yangu hapo, just a walk.
Okay.
Nataka twende mazoezini kidogo, tujenge mwili.
Okay.
Basi sawa.
Wow, I like the way you walk. Nice. Nice.
Rashidi. Njoo kwenye gari hapa. Njoo mujarabu, yani mukakamavu. Alikazu. Tena mujarabu, mujarabu njoo kakamavu jamani. Mmesikia ujawe? Tena mujarabu. Mujarabu. Alikazu mtu yangu. Vie.
Hivyo wewe unanitafuta nini?
Mimi hakuna tatizo mimi na wewe ndugu yangu.
Mbona bwana? Wewe unajua ndio umenifundisha kwenye biashara hii.
Tatizo. Kweli.
Lakini kila sehemu naenda kufanya biashara mimi unanifuata. Bonyokwa nimekuacha. Tabata kule kwa kina Miala nimekuacha. Kinyerezi nimekuacha. Leo nimekuja huku na wewe unakuja huku huku. Unachotaka mimi kitu gani?
Unajua
Hivi kwa mfano mimi nitoke hapa niende Kishanza nikauze Alkasusu, wewe utakubali wewe?
njoo bwaza tatizo mawasiliano.
Yapi?
Wewe njoo ungeniambia kama mimi naelekea Gongo la Mboto, mimi naelekea Kiwahani au naelekea Bonyokwa au Mavunza, na mimi taenda sasa. Siendi Kiwahani, siendi Bonyokwa, naelekea Mwananyamala, Tandale, Popobawa hadi kwa Mutogowe.
Unajua utanitoa roho wewe. Mimi nishaanza kujenga vijiwe vyangu, kuna wateja wangu hapo mu.
Mimi
Ukishakuja wewe utakuja kuniharibia biashara wewe bwana. Kwa hiyo elewa, hii biashara sio tunaigana igana mara hii mara hivi, sio mimi nina roho. Hii riziki ujue.
najua hii na hata mimi mwenyewe naongoza na lata hivi fresh ni riziki.
Mimi naendesha familia yangu tunaambia biashara hii. Umeona? Sasa unaona mimi sawa, unaona mimi naongea, lakini mimi nitanyamaza kimya. Siku ndio kuambia huyu bwana asubuhi asubuhi kapanda gari la kwenda Ngerengere. Muona bwana nenda Mlilingwa kimya.
Hakuwa sasa kufanyaje kaka?
Kufanyaje?
Kwa mimi si tumeenda kule kwenu. Kufanyaje kule sasa?
Kufanyaje? Si unataka? Si unatafuta shari, maana hii shari sasa.
Uenda kwa wale wazee wako pale mjini?
Mjini so wale kuna wengine wako kijijini zaidi.
Basi samee mimi.
Tununguo, unapajua wewe? Sio nisamee wewe mgeni hapa.
Basi samee mimi.
Si umeelewa?
Samee mimi.
Usilete masiala mimi.
Mkubwa samee mimi.
Usilete masiala nakwambia mimi.
Kweli ndugu yangu.
Mimi nishakusamehe.
Sawa mkubwa, lakini juzi
Umeona bwana, wameweka Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, mimi huku. Sawa?
sawa mkubwa, lakini umetutengenezea heshima kwa uza Alkasusu.
Heshima ipi? Eh.
Ajuzi ulilata vye ulilata azamo kasini moja ya tagi pantagoni ni kasuti hivi kama mbunge.
Wewe mtoto uliona wapi wewe?
Nikuona pale wakatiza.
Wapi?
Yaani leo umetembea ile
Wewe hujaniona juzi wewe. We, ila bwana sasa sikufiche ndugu yangu. Hapo umenifurahisha kidogo.
ile suti ya tagi ya bagaa.
Ah, sasa kwani yangu? Ile nimegonga ngongongo.
Kweli?
Ah, ila imenitoa roho bwana ile suti bwana.
Kwa nini kaka mkubwa?
Si nimetanuliwa juzi nilivyoingia babani kapiga suti namna ile nauza kalisi kasusu imeingia hapa kwenye doa. Haijatoka mpaka leo. Mwenyewe kaisusa.
Acha bwana.
Ah, yule bwana kweli iko serious. Kasusa ile suti. Ile suti kali bwana. Ile nikipiga namna hii.
Imekupendeza. Yeye mwenyewe ulilata ukavimba, ni ukikitoka hivi.
Eh.
Mtu anajua kavie kale. Kavie kale.
Sasa ile suti ndugu yangu nimeng'oa mademu wao. Mmoja mzungu.
Wewe lazima.
Suti ile. Eh. Unachelewa kuna biashara bwana.
Kweli.
Sasa sikiliza wewe. Umeona bwana?
Ndio nipa.
Naomba maeneo yangu usiingie.
Kweli.
Si umeelewa bwana?
Mimi najua ngenge kukue kubaya.
Kafanye kazi. We nenda bwana we, maneno mengi kuliko biashara.
Ila nisamee.
Sawa, mimi nishakusamehe.
Mimi mwenyewe huku.
Huko usiende huko. Huku na nishamaliza kote huko, utajisumbua tu bure. Wewe bora urudi njia hiyo hiyo. Gongo la Mboto kwa mguu.
Bosi. Baba. Bosi.
Naam.
Nimekuta hizi hela kwenye mfuko wako wa nguo.
Ah, umezikuta kwenye mfuko eh?
Suruali, kwenye suruali.
Yaani mimi kinachokusababisha wewe uendelee kufanya kazi kwangu hapa ni uadilifu. Kabisa nakwambia. Sasa mimi sikumbuki kama nimeacha hela.
Sasa na sisi hizi kazi zetu zenyewe za kubangaiza hizi. Tena uwe si mwizi tena ndugu yangu.
Ah, ndio maana juzi alikuja mama mmoja hapa kutaka kufua nguo nimemkataa. Sasa cha kufanya, hiyo pesa weka nayo. Mimi nimekupa na hela yako ya kufua nitakupa.
Yaani mimi kwa uaminifu ni hatari sana kwa sababu mimi bwana ndio maisha yangu. Ndio hayo yanatakiwa uwe.
Alikasu.
Nitie huyo Alkasusu. Maana naona mwili wangu leo nimeamka sio mzuri sana.
Alikasu.
Wewe Alikasusu.
Yo.
Mwite.
Nimebaki kimoja.
Kasusu. Wewe Alikasusu.
Yo. Yo. Alikasu. Alikasu.
Buzwagi.
Hi. Fedha za kigeni.
Wewe si ndio umesema mmiliki wa migodi ya Buzwagi wewe, sio wewe?
Sawa.
Mtundika suti.
Wewe ndio umesema pesa za kigeni si unabadilisha?
Ah, huko tuachane nako kwanza.
Ah, si ndio umeniambia uko
Wewe umeniambia unamiliki kampuni, sijui kampuni za Buzwagi, sijui za migodi. Sasa hizo chupa za chai vipi tena ndugu yangu?
Wewe Safina.
Wewe ndio umeniambia kama unafanya kazi huko benki, sijui benki ya
Sasa vipi sasa?
Ah, kasusu zimeisha.
nani.
Umekwama wapi?
Ah, sijakwama bosi, sema hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Alkasusu hamna?
Mtu huyu mkaka bwana, mimi kuna sehemu nilikutana naye somewhere huko.
Kimbaki kimoja.
Akaniambia kwamba yeye anafanya kazi kwenye ana makampuni yake Buzwagi. Sasa nashangaa saa hizi namkuta na machupa ya Alikasusu.
Ah, hii si baya. Unajua nikwambie kitu kimoja mama, kazi ni kazi.
Kwa nini aseme uongo?
Kuna kitu nikwambie mama. Kazi ni kazi.
Su.
Mtu anapofanya kazi mwache hiyo ndio kazi yake. Ili mradi tu maisha yake yanamuendea. Unanifanyia usafi hapa.
Hizo ni kazi za kike, hizo ni kazi za kike tu Kazi za kike hizo.
Mbona ni kazi yako? Na kulipa kwa kazi hiyo.
Kwa hiyo mimi kufua.
Anafua.
Ni mfuaji wangu, mimi nguo zangu zote anafua yeye, anadeki nyumba, wakati mwingine huwa namuomba anapika, namlipa.
Huyu.
Ndio shughuli zake.
Hasa huko benki kuu si wapi unaenda saa ngapi?
We
Benki Kuu.
Eh.
kinachokushangaza mimi kufua nguo kitu gani yani kwa mfano?
Kwani wewe kinachokushangaza mimi kuuza Alkasus nini kwani?
Na kushangaa kwa sababu siku ile nimekuona umeegemea gari kubwa, misuti mikubwa kama kitu gani sijui.
Eh.
Kwa taarifa yako mimi mwenyewe nilivyokuchunguza tu nikaona ufanane na lile gari. Kwa taarifa yako malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nilivyokuona tu nikajua tu wewe sio BOT wala nini.
Ah, mimi nataka nijue kitu kimoja. Ngoja kwanza mama. Nisikilize mama. Nisikilize kwanza. Wewe huyu umekutana naye wapi? Na mlizungumza nini?
Mimi huyu nimekutana naye tu somewhere hapo, kajifanya sijui ana gari kubwa, Mfanyabiashara sijui wa mabuzwagi sijui.
Huyu nyo anauza kama alikasusu, mfanya biashara huyu.
Aha, ndio hilo eh.
Uliniambia unauza buzwagi wewe.
Ngoja bwana mzee, huyu bwana maneno yake naona anaenda mbele nyuma nyuma mbele. Huyu bwana mimi nimekutana naye alipendeza kweli kweli. Na huyu nilivyokutana naye mimi jinsi alivyoniambia, kasema yeye kama anafanya kazi benki kuu, yuko kwenye kitengo sio cha Forex sio swala sijui anahesabu hela za kigeni.
Kawaida yangu kupendeza babu.
Huyu
Mimi nilipomwangalia tu macho yake unajua mara ukimwangalia na kulia kushoto. Nikasema huyu hela za kigeni anaweza kuzihesabu? Huyu hapo. Umeona bwana? Sasa mimi najua anafanya kazi kuna nini benki nini benki kuu. Kumbe anafua nguo. Wewe si umempa anamwambia anafua nguo.
ni mfuaji wangu.
Mbona wewe unauza alikasusu?
Sasa iko hivi, nilichokigundua mimi, vijana wa sasa hivi mapenzi yenu yanakuwa hayakai muda mrefu kwa sababu hamna ukweli. Wewe ulitakiwa ujiseme moja kwa moja kwamba mimi shughuli zangu na uzalika susu, na huyu mama alitakiwa akwambie mimi mfuaji, ili wewe ujue kwamba huyu kazi yake kufua na wewe kazi yako kuuza alkasusu. Sasa mmedanganyana. Jua sasa hivi kwamba huyu anauza alkasusu. Bwana, huyu ni mfuaji.
No. Dobi.
Ehe, dobi anafua, anapiga deki.
Ndiyo dobi.
Sawa?
Sisi bora mimi.
Ishakuwa sawa.
Wewe
Sasa si vizuri kwa mwanamke lazima ajue kufua bwana.
ndiyo najua
Lazima
Sema
kupika.
Mtaa wote unauona huu.
We!
kile wewe si nilichokuambia usije maeneo haya.
Nisikilize. Kama mnamaliza mazungumzo, maliza mara moja, uje ufue zile nguo kule nyuma ukadeki, alafu mimi nataka kutoka.
Sawa.
Bana wewe ukipata alkasusu uniletee nyumba hii.
Sawa boss.
Sasa nakuletea.
Sawa.
njoo mimi kwa nataka niseme kitu kimoja.
Sawa boss.
Sasa
Wewe. Wewe mbona unanifuatafuata mimi wewe?
Ah,
nisamee kwanza.
Umerudi tena huku. Wewe si usema unakata kwa mguu unaenda Gongo la Mboto.
sema. Wewe alikasusu nyamaza mwenzio aongee.
Wewe tulia wewe mfua nguo. Tulie tena utulie.
Shemegi.
Sema. Shemeji yako kwa na?
Sio mzee wa Alkasus.
Si ndiye mzee wa Kalikasusu?
Hey.
Hivi wewe hivi kwanza wewe ngoja kwanza.
Halo.
Unajua saa nyingine umeona unajua saa nyingine wanawake saa nyingine mpaka mdanganywe ndio mkubali.
Mapembezana. Ndio anakaa vizuri, ndio anakaa vizuri.
Si umeelewa bwana? Hivi wewe kama ungeniambia wewe shughuli zako za ufuaji kwani mimi ningekukataa kwa uzuri uliokuwa nao?
Na wewe kwa nini usingeniambia kwamba wewe unauza hizo kasusu?
Sasa ungeingiaje kingi? Lazima nijiweke smart.
Sasa
Lazima
Sasa malipo ni hapa hapa duniani. Ukidanganya ujue utadanganywa.
sema nyinyi shemegi.
Eh.
Ngoma draw.
We.
Nyuko bwana, sema vipi?
We.
Mmependezana.
Nani wewe shemeji yake huyu?
Mmekuwa
Shemeji yake huyu?
wakama mujagabu.
Alikaso.
Hey.
Alikaso.
Dobi.
Yo.
Nyo.
Alikaso.
Mujaga shemegi.
Natupigia kelele.
Mdanganya kweli bwana. Hiyo ngoma draw.
Shemegi. Sema ndugu yangu, semaga kweli Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hawa ukiwaambia ukweli wanakukataa.
Hivi.
Ni mama ndo muuza Alikaso.
Nyo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.